Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na kuna tatu tumekutana hapa nafasi zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY, Wema Sepetu, Whozu pamoja na Billnass. Sasa Whozu unakumbuka siku mitatu hivi nyuma aliweza kusema kwamba anatamani kubadili dini na kuwa Muislamu. Lakini pia akawaambia watu waweze kumtafutia jina la Kiislamu ambalo litamfaa yeye, ambalo ni zuri, na amesema kwamba atatoa majina matano. Katika yale majina matano basi moja ndo atachagua na atakuwa ni official jina lake la Kiislamu na maisha yaendelee kama kawaida. Kwa hiyo yeye ameamua kuchagua upande na ameamua kumfuata kwenye dini ya mke wake ambaye mpenzi wake namaanisha, kwa sababu hajafunga ndoa, sio watu wakaanza kuniandama, oh, unamtaja mke wake wakati hajafunga ndoa. Kwa hiyo yeye ameshaamua kuchagua upande na amesema yeye atakuwa atamfuata Wema Sepetu na atakuwa Muislamu, ataamua kusilimu na kuwa Muislamu kutoka kwenye Ukristo na kuingia kwenye Uislamu. Sasa kuna video hapa ambayo inaonyesha alikuwa kwa Wema Sepetu by the way. Billnass akiwa pale wanapata msosi vitu kama hivyo, na Billnass akawa amemchagulia jina Mwamba. Naona Wema Sepetu ameweza kufurahi kweli kweli. Wema Sepetu akaenjoy akafurahi akasema kwamba yes, wao jamani, jina zuri hilo nimelipenda pia. Sasa Billnass baada ya kuwa amepewa hilo jina, CARRYMASTORY pia akaja katia neno lake hapa. Billnass ndo ametoa jina by the way, sio kapewa, akatoa jina. Alafu CARRYMASTORY akaja katia neno lake hapa. Hebu tuangalie kwanza video alafu tuone pia CARRYMASTORY alisema nini na watu wasema nini kwenye comments baada ya hilo jina kuwa limetoka rasmi, na yeye atakuwa anaitwa Warid. Wema Sepetu amefurahia kweli kweli hilo jina, amelipenda sana.
Umefanya nini?
Nimekuja kumsindikiza bwana Whozu katika safari yake kuelekea katika Uislamu na jina ambalo tumechagua anaitwa Walid.
Anaitwa Walid.
Walid kwa sababu Whozu anaitwa Walelo John, aka yake ni Whozu, au Walid.
Mashallah, mimi nimependa.
Walid, jina lake hilo.
Mimi nimependa. Walid.
Walid.
Alafu inakuwa mule mule WW.
Walid. W. Na mimi rafiki yake naitwa William, kwa hiyo rafiki yangu Walid.
Ndio. Walid.
Ndugu yangu mtakuwa jina zuri la Kiislamu inabidi uitwe Walid.
Umesikia baba? Umesikia? Unaitwa Walid.
Jina lako la
Walid.
Walid, eh.
Kiislamu Walid.
Ah, lile kwanza tutafanya nalo, si ndio?
Lile Othman, eh?
Ah, Osman jina gani? Wewe unaitwa Walelo. Jina lako la kisanii ni Whozu.
Ndio.
W ina nyota na wewe. Ila watoto wamepata kwa sababu ya Walid.
Kwa nipige tena.
Usiondoke kwenye W.
Sema kama lakini hapa hiyo Walid.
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 Sema Walid.
Ukienda kwenye Whozu umepotea kaka.
Walid.
Baki kwenye W kaka.
Walid.
Baki hapo.
Vipi, umefurahije wewe?
Nimejimwagia.
Umefurahi vipi?
Kama tuangalia video, CARRYMASTORY akaja kusema kwamba Billnass katoa jina la Whozu, anaitwa Warid. Sema Wema Sepetu anajua mapenzi jamani, anajua mapenzi kwa kweli. Nafurahia jinsi ambavyo anamtunza huyu mwanaume na kumdekeza. Kikweli Wema Sepetu anaopiga mwingi. Tumpe tu hongera zake na tumpe maua yake akiwa bado mapema sana. Wasa kwamba asiitwe Waridi hawatodumu, aitwe Ali. Wema nyota yake ni upepo, hewa. Wema nyota yake ni upepo au hewa. Kama mimi nafaa awe na mtu wa nyota ya moto ndio watadumu na kustawi. Kama hiyo Ali au Athman ni nyota ya moto. Anyway, ni maoni tu, ila kuna mahusiano makubwa wa mahusiano kuwa mazuri zaidi ya nyota zikiendana, na huu sio uchawi wala urozi. Hata Yesu alikuwa na nyota, ndio maana majasusi wa mashariki waliona toka mbali na wakajua ile nyota ni ya mfalme, ngoja twende kumsujudia. Kama unamfahamu utakuwa umenielewa. Wasema Ali hapana mwe, hiyo majina hata kudeti nayo hapana kwa kweli. Wasema kwamba Athmani pia hapana. Wasema kwamba hapo nimezingatia herufi inayoendana nayo kinyota, hata akiwa Ahmad ni sawa tu. Wasema kwamba Ali mbona ni jina zuri tu jamani, linafaa. Wasema kwamba nyota zipo juu mbinguni dia, usitafute wateja kinyemela wewe, acha ujinga. Wasema je, Abdulrazak na Ashia nyota zao zinaendana? Wasema kwamba nyota gani wewe, tuache tupumzishe, hakuna cha nyota hapo la nini. Wasema lilinikuta jambo kwa Ali, mimi sitokuja kusahau maisha yangu yote. Wasema kwamba na watachomana haswa Ali. Wasema naona wewe ni mtaalamu wa nyota dia. Hivi mtu mwenye nyota inamaanisha upepo unaweza ukadumu kwenye mahusiano na mtu mwenye nyota inamaanisha moto? Yes, of course, kwa sababu upepo na moto, manake upepo ukipuliza moto unazidi kuwaka zaidi. Si umeelewa? Wasema ndio wanadamu, sema ndio Wanadumu sana kwa kufanikiwa sana, kwa sababu moto unahitaji upepo ili uweze kuwaka. Kwa hiyo mtu wa nyota ya upepo unachochea moto wa mwenzie na kisha ile nuru inamrejea na wote wanafanikiwa. Mi nimedeti mpenzi mwenye jina la A na mambo yangu ni super tu. Nashukuru toka tumeanza mambo yangu yanaenda vizuri. Wasema ewa katika ubora wangu jana tarehe 8 ni siku ya bahati kinyota. Huyu atakuwa ni mtaalamu wa nyota kweli kweli, na anapigia upatu ili mambo yake yaweze kwenda sawa. Wasema no, kuna muda sio kujua mapenzi tu, unatoka kwenye maisha ya kuunga hata sabufa huna, unaenda kwenye maisha ya baga na sausage, lazima respect iwepo. Wasema Wema Sepetu anajua mapenzi kwa kweli. Masta jamani, hiyo michupa ya chai kama mikolondo ya gongo. Wasema kwani wazazi wa Whozu wana mpango gani na huyu mtoto kama katekwa? Si wafanye juu chini waweze kumnusuru jamani, hawaoni kabisa Wema Sepetu kamchukua huyu kijana wa watu, tena msukule kabisa mzima mzima. Wasema Whozu love imempeleka na Whozu love imempeleka na hajafika pahali. Hatutaki hilo jina ise, majina ya Wered ni wajinga huku Uarabuni. Wared wote hawana akili, mataila wachafu, mbadilisheni jina jamani. Wasema maswala mashallah, hili jina langu mara hii limekuwa chachu. Ni watafute niwaonyeshe. Mfupisheni, mjiite jina moja tu jamani, wawe yani Wema na Whozu. Wasema Billnass anataka futari tu, sio kwa kujichekesha huko jamani, si chochote. Sema anataka kula tu alafu baadaye aondoke. Wasema kwamba Whozu anajua kuponza jamani. Wasema kwamba maanake hilo jina huwa kwa hiyo jina zuri tu. Mkate sio mgumu kwa chai. Wasema kwamba She Warid, wasema kumbe Billnass mwongeaji hivyo jamani. Wasema Warid, wasema mbavu zangu jamani, nimecheka kweli kweli. Nimecheka sana kwa kweli. Okay, anyway, ongela Warid, karibu kwenye dini yetu ya Uislamu. Wasema kwamba alafu kwa kweli jamani wanaendana eh. Umeona wako vizuri sana jamani. Mungu awasaidie Wema Sepetu na Whozu waweze kuoana kabisa, wafunge na ndoa. Sio hivi tu waishie tu kunyanduana halafu waje kuachana. Wasema kwamba hey jamani, jina la bebi wangu kabisa hili. Hili ni jina la bebi wangu. Mimi mwenyewe bebi wangu anaitwa Warid. Nampenda sana sana kweli kweli. Wasema Wema kaganda kwa Nandy mpaka aondoke na Billnass. Wema kaganda kwa Nandy mpaka aondoke na Billnass. Alafu kweli jamani, kwa hiyo na wao wanafunga. Wanafunga kabisa wakati hata hawajaoana. Wasema kumbe Billnass ni mwongeaji hivyo jamani, kwa sijui, nilikuwa naonaga ni mstaarabu, hana maneno mengi, kumbe naye ni mwongeaji kama nini. Hongera sana kwa kweli. Nilikuwa sijui upande wako wa pili uko vizuri sana, na Mungu aendelee kuwalinda wewe na mpenzi wako Nandy, msije mkachana jamani. Wasema kwamba Wema Sepetu anajua mapenzi kwa kweli, anampenda mwanaume wake, anampenda pia Billnass. Billnass pia anapenda Whozu na Wema Sepetu, maana yake wote wanapendana. Kifupi ni kwamba hakuna ambaye hampendi mwenzie. E bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, uweke comment hapo chini na sisi nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you wasusimi kwa info nyingi nyingi zaidi. Chao.